E bana, unajua kwa sasa hivi ni adimu sana kuona picha ya mtoto wa Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo si la kawaida kabisa. Kwa mwaka mmoja utaweza kukuta ameposti picha hata 5 au 6 kwenye akaunti yake ya Instagram, na baada ya hapo anaendelea na maisha yake vizuri kabisa. Ndio maana sasa hivi ukimwona kwenye picha lazima umshangae, kwa sababu ni mtoto ambaye haonekani mara kwa mara. Hivyo leo tumepata bahati ya kumwona Naseeb Junior kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu sana hatukumwona kabisa mtoto huyu anaendeleaje, na Watanzania walikuwa wanatamani kuona kwamba sasa hivi amekuwaje na vitu kama hivyo, lakini Tanasha Donna alikuwa anatubania. Lakini leo kwa mara nyingine tena kuna hizi hapa picha ambazo zimepostiwa kwenye ukurasa wake wa nje wa Instagram huo. Sasa picha hizi bana kidogo zimeleta gumzo. Ukiangalia kwa haraka haraka ni picha nzuri sana, ni picha ambazo zinaonyesha mtoto huyu ana furaha, anacheka muda wote na vitu kama hivyo, lakini ukizoom kwa ukaribu kabisa picha hizi zimeleta hofu kidogo kutokana na muonekano pamoja na afya ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Asilimia kubwa ya watu wengi wameguswa kwamba mtoto huyu pengine hayupo vizuri. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameongelea, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, kitu ambacho kinamfanya mtoto huyu asionekane kama yuko vizuri ni hizo nywele ambazo Tanasha Donna anamsuka mtoto huyu. Ukiangalia hii hapa picha ambayo mtoto huyu amelala hapa kitandani, ukiangalia kwa makini kabisa utaona mishipa imejitokeza sana, na watu wengi wanasema hiyo mishipa imejitokeza hivyo kwa sababu ya nywele kusuka mara kwa mara. Hivyo ni of course inakuwa kama anakomazwa hivyo na ishu kama hizo, na pengine huyo msusi ambaye anamsuka nywele zake pengine anavuta sana, ndio maana hapa mtoto huyo amelala na unaona mishipa yake imejitokeza hivyo. Unajua kuona mishipa ya mtoto mdogo ya kichwani inakuwaga ni adimu sana, lakini kwa mtoto huyu wa Tanasha Donna hii mishipa imeonekana wazi kabisa, pengine anaumizwa na of course sasa hivi anasuka kila siku, anasuka kila wiki na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema mtoto kama huyu ilibidi wamwache kichwa chake kipumue, kichwa kisisuke aina yote ya nywele hadi baada ya muda fulani akiwa mtu mzima kabisa, yeye ndo aamue kabisa kwamba sasa hivi ni muda sahihi wa kusuka ama vipi. Lakini kwa umri wake haishauriwi kusuka mara kwa mara kwa sababu anakomazwa kichwa chake. Hizo ni story pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa sana siku ya leo. Nikasema hapana, kwa nini jambo hili nisikuletee hapa na tujadiliane vizuri kabisa. Mtangazaji, mimi naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa. Andika komenti yako hapa kuhusiana na muonekano wa mtoto wa Tanasha Donna, kuhusiana na hizo nywele. Unahisi kweli hizo nywele zinapelekea mishipa kuonekana ya huyu mtoto? Asante sana, mimi naitwa Hansi, see you next time.